Utupaji wa taka ovyo na ombaomba katikati ya jiji, vyote viwili. Yaani wanasheria mtusaidie, kama hakuna sheria ambazo zinabana sana, tutengeneze sheria ambazo zinabana sana. Na mimi nafikiri dasi tumuite yule hakimu nani wa jiji pale, nikutane naye ili nimpe maelekezo nini nakitaka kwenye haya maeneo. Omba omba, omba omba, nimeshajiridhisha pasipo na shaka kupitia maafisa wetu wa ustawi wa jamii. Omba omba tunaowaona mjini ni watu wanaotumikishwa na watu wenye pesa zao, wamewafanya ile ni sehemu ya wao kujiingizia kipato. Kwenye eneo hili halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam imefanya kazi kubwa sana kwenye kuwawezesha wananchi kiuchumi. Wapo wengine wamewezeshwa wanarudi barabarani, lakini asilimia kubwa ni wale wanaosafirishwa wanaletwa huku wanatumikishwa na jioni wanapeleka hesabu. Wapo ambao tumekutana nao na mimi nimekutana nao kwa sababu nimeshiriki. Yaani mtu anatamani arudi kula alikotoka, hata kama alikuwa amefanyiwa ukatili, anaona ukatili anaofanyiwa hapa ni mkubwa zaidi kuliko kula alikotoka, lakini namna ya kutoka nayo inakuwa ni ngumu. Tumekuwa tukiwakusanya, lakini zoezi hili linatusumbua sana. Tuna vituo vyetu viwili saizi vikubwa pale Kurasini na huku Mwananyamala Kinondoni. Wale wote tunaowapata tunapeleka, na wengine tunawaunganisha na familia zao, na familia zao wengine wakipigiwa simu wanashangaa, hawaamini kama ndugu zao wako hai. Wengine walishaamini kwamba walishafariki, kumbe wako wanatumikishwa hapa mjini. Kwa narudia kuambia wananchi wa jiji la Dar es Salaam na wale wote wageni wanaoingia katikati ya jiji la Dar es Salaam, ni marufuku kutoa pesa barabarani. Watakachokutana nacho wasitulaumu. Sheria zetu za jiji ziko wazi. Kwa hiyo eneo hili, mstahiki meya, kurugenzi, mpate mtu ambaye kuna wakati mlikuwa mnafanya vizuri sana. Yaani sisi yawezekana tusihangaike na wale ombaomba, tuhangaike na wanaotoa. Kama wanataka kutoa na moyo wa kutoa, tunawakaribisha kwenye vituo vyetu vile viwili. Kule wakitoa vinawafikia walengwa moja kwa moja, sio barabarani.